ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Suratu Quraish ambayo ndiyo tunaitafsiri leo kwenye silsila ya tafsiri zetu za Qur'ani tukufu, baada ya kuhatimisha Suratul Maun ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema liilafi Quraish, kwa walivyozoea Makuraish, ilafihim rihlata shitai wasaif, kuzoea kwao safari za kusi na kaskazi, ama safari za siku za baridi na siku za joto. Falyabudu rabba hadha albayt, na wamwabudu Mola mlezi wa nyumba hii, alladhi at'amahum min ju'in, ambaye anawalisha kutokamana na njaa au anawalisha wasipate njaa. Wa amanahum min khawf, na anawalinda na hofu, na akawaaminisha wao, akawapa wao amani, utulivu kutokamana na hofu. Sura hii tukufu inazungumza kuhusu neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtukufu kwa watu wa Maka, kwa namna ambavyo watu wa Maka wakikusudiwa Makureishi walikuwa na rihla mbili, walikuwa na safari mbili: safari ya kusi kuelekea Yemen na safari ya kasikazi kuelekea Sham, kwa lengo la biashara. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sura hii, wanazuoni wa tafsiri wanasema waqad akrama Allahu Ta'ala Quraishan, na hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwatukuza sana Makureishi bini'mataini adhimataini, kwa neema mbili kubwa, min ni'amihi alkathira, katika neema zake nyingi. Huma, ambazo neema mbili hizo, ni'matul amni wal istiqrar, kwanza ni neema ya amani na utulivu, neema ya amani na utulivu. Wa ni'matul ghina wal yasar, na neema ya utajiri kujitosha, na neema ya wepesi. Sasa ikiwa hizi ni neema Mwenyezi Mungu kawapa Makureishi, Mwenyezi Mungu akawapa amri, basi kwa kushukuru na wamwabudu Mola mlezi wa nyumba hii. Kwa maana kushukuru ni kuzidisha kutenda. Kushukuru si mujarradi tu kwa neema useme alhamdulillah, umeshukuru. Lakini hapa Qur'ani inatufundisha na kwa durusi zetu zilizopita ya kwamba kushukuru Sikufunga mikono kwa takutenda kwa kukamilikiwa kwa lile unalolitaka. Na kushukuru nkuzidisha kutenda, kwa sababu tuliona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ghafara Allahu lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar, na akisimama visimamo vya usiku mpaka miguu ikipasuka pasuka. Aambiwa, mbona wafanya hivyo na ushasamehewa? Akasema, sifai kuwa ni mja wa shukurani. Kwa hivyo kushukuru ni kuzidisha kutenda. Na hapa Makureishi wakaneemeshwa, Mwenyezi Mungu akawapa amri wa muabudu Mola mlezi wa nyumba hii, Mola mlezi ambaye amewalisha wao wakiwa na njaa na akawapa amani kutokamana na hofu, kwa maana akawalinda na hofu. Vipi kuwalinda na hofu? Mufassiruna wanatuambia kwa sababu hawa walikuwa na desturi ya kusafiri kwa lengo la biashara, na safari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaitaja rihlata shitai wasaif. Kwa hivyo kwenye safari yao hii kanu yatuna bil at'imati wathiyab, walikuwa wakileta vyakula pamoja na nguo. Wayarbahuna fi dhihabi wal iyab, tena wakipata faida katika kwenda kwao na kurudi kwao, kwa sababu lengo ni hilo biashara. Sasa kwenye kwenda na kurudi kwa hiyo biashara, wafasiri watuambia wahum aminuna mutmainnuna, na hali ya kuwa wao wana amani kwenye safari yao, tena watulivu. Safari ya kwenda na kurudi popote, uende kwa amani, urudi kwa amani, uende ukiwa na utulivu na urudi kwa utulivu wako. Bila shaka hiyo ni moja katika neema. Kwa hivyo hapa twapata faida ya kwamba hata safari yako ya kwenda popote, kwenda kwa utulivu na amani, ukarudi kwenu kwa utulivu na amani na salama, kumbe neema ipasao wewe kumshukuru Mola wako mlezi. Sasa na hawa neema hii ya kwenda na kurudi, hali ya kuwa aminun, wana amani, mutmainnun, watulivu, la yataaradhu lahum ahadun bisu, hajitokezi kwao yoyote kwa uovu, hakuna anayejitokeza kufanya uovu, na ni watu huenda kupakia mibiashara ya kisawasawa. Kwa nini? Sikia watu wa tafsiri wanavyotuambia, lianna nnasa kanu yaqulun, kwa sababu watu walikuwa wakisema haulai jiranu baitillahi alharam, hawa majirani wa nyumba tukufu ya Mungu. Hawa Makureishi wakienda huko kwa biashara, sema hawa ni majirani wa nyumba tukufu ya Mungu, wasukanu haramihi, na ni wakazi wa haram yake tukufu ambao ni msikiti wa Maka. Kisha sema wahum ahlullahi, wao hawa watu wa Mungu. Mafhum? Liannahum ulatul Kaaba, kwa sababu wao ndio wasimamizi wa Alkaaba. Sasa wakapata heshima kwa hilo. Kisha isitoshe ikachangia kuheshimiwa hawa na kwenye safari zao za biashara kuzidi kupata utulivu na amani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipowaangamiza ashab alfil, kwa mujibu wa vitabu vya tafsir, walamma ahlaka Allahu ashab alfil, Mwenyezi Mungu alipoangamiza watu wa ndovu wale waliojipanga na kujiunda kwenda kuivunda Alkaaba, waradda kaidahum fi nuhurihim, Mungu karudi vitimbi vyao, kavirudi vitimbi vyao, Izdada waqu ahli makkata fil qulub, kulizidi kwa hawa watu, yani kule kuguswa na watu wa Maka kwenye moyo. Sasa hawa waliwagusa sana. Wazdada ta'dhimul amri, wazdada ta'dhimul umarai walmuluki lahum, na kukazidi kuadhimisha maamiri na wafalme wao. Fazdadat tilka almanafiu, manufaa hayo pia yakazidi, walmatajiru, na biashara pia zikazidi. Hawa watu wa nyumba tukufu, hawa ni Ni wasimamizi wa nyumba takatifu, likazidisha kuheshimiwa hawa watu. Sasa ikawa huenda wakibeba mibiashara wakirudi na manufaa yakawa mengi kwao. Falidhalika jaa al-imtinanu ala Quraish, ndio ikaja sasa kusimuliwa neema hii, neema kwa Makureishi ikaja hapo. Watadhkiruhum bini'amillahi, na kuwakumbusha wao hizi neema za Mungu. Liyuwahiduhu wayashkuruhu, ili wapate kumpwekesha na wapate kumshukuru. Falyabudu Allah alazim aljalil, wamwabudu Mungu mkubwa mtukufu. Rabba hadha albayt alatik, mola mlezi wa nyumba hii takatifu. Waliyajalu ibadatahum, na wafanye ibada zao. Shukran lihadhihi ni'mati aljalila allati khassahum biha, ni kushukuru neema hii tukufu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kawahusisha nayo. Sasa kwenye sura pana ilaf walivyosema wanavyona watafsiria kusema ilafi Quraishin. Hii ilaf ismun masdarun ya alafa yualifu ilafan wa mualafatan fahuwa mu'lifun wal maf'ulu bihi mu'lafun. Ilafun unavyoona sema inasimama kwa maana ya amanun wa ahdun yu'khadhu litamini khuruji tujari min ardhin ila ardhin. Hii ilafun ni amani na ahadi inayochukuliwa kwa kuaminisha kutoka matajiri kutoka kwenye ardhi kwenda kwenye ardhi nyingine, ahadi ya kupata amani kwao. Ilaful makan taawuduhu, ni kule kuzoea kwake. Maana ilaful makan ni kule kuzoea kwako pahala. Kisha akasema kwa hivyo ilaf ni ismu alami muannathi, ni jina linalojulikana la kike. Min aslin arabiyin, tena ni jina ambalo limetoka kwenye asili ya Kiarabu. Wa hadha alismu mushtaqun min fi'li alafa ash-shay, alafa ash-shay bimaana alzamahu, amelijilazimisha nalo. Kisha wanavyoona wakasema hili jina yu'tabaru hadha alismu min ajmali alasma'i aljadida, hili jina pia huzingatiwa ni katika majina mazuri mapya ya kufaa mtu kumwicha mrembo wake. Lakini halivi sheshegi, ukizaa mtoto ukawa humwita Ilaf takuwa mapia hao, sio? Lakini tunashika hizi tafsiri walivyotuambia waheshimiwa wasomi. Sisi si wasomi, ndipo kuona wakati mwingine yote aliteua hutukua jina tu ukampa mtu, na hususan siku hizi kuna nchinjo watu hushindana kwa majina mazuri, sawa, lakini lijue lile jina unalomuita mwanao. Waweza jina ukawa humuitwa mwanao, mtakato wake kwenye kutoka kwenye mdomo kutoka kozuri, lakini maana yake kawankana barafu ya Urusi. Tumefahamiana na tumeona watu huitwa majina mazuri, tukenda tukifungua maajim akutaka kulitafsiri lile jina, wengine huitwa majina na maana yake moto wa jahanamu, lakini hawajui, wao hushindana tu kwamba kwa mwanangu nimempa jina katika ncha hakuna mwanzo. Tefuta majina, uliza walokuzidi kwanza kabla hujamuita mwanao. Lakini waweza ukapewa jina zuri, lakini kwa kuwa si uzoefu wako, ni kitu ghariba, wewe ukaona tamwichaje mwanangu hivi, nkana hili jina limekubalika kuwa jina la kike, tena min ajmalil asma'il jadida, katika majina mazuri mno ambao ni mapya, lakini Ukamuita hakutaketika. Ilaf ikasimama kwenye maana haya. Ama maana Quraish, ambao hili ni tamko limetajwa kwenye sura Quraish, wanavyona wanatuambia lam yaslam min al-ikhtilaf, jina hili halikusalimika pia katika kutofautiana. Wanavyona Al-Qalqashandi kataja tofauti hizi zilizosimama katika tamko la Quraish kwenye hii sura. Wakasema Quraish ni an-nadhar kwenye silsila hii ya kizazi akitajwa Mtume Ibnu Nadhar hupita hapo. Sumia bi Quraish, aliitwa hu kwa jina hili la Quraish. Wasema sababu wa kuitwa liannahu kana yawman ala dhahri safinatin fi ardhi albahri, alikuwa kwenye mgongo wa jahazi, na jahazi ambayo ilikuweko baharini. Fa'arada lirukabi kainun bahariyun, ni nakala wanafunzi wamezitaja, au sio? Huwa akasema ikawatokea wale wasafiri wale waliopanda ile jahazi kiumbe cha baharini, yusama Quraisha, na kiitwa Quraish, lakini dalili ya hilo haijaonekana. Fakhafa jamiu rukabi illa hu, achi wapandaji wote wale wasafiri wote wakaingiwa na hofu isipokuwa hu an-nadhar, haithu annaha ramaha bisahmin, kwa namna ambavyo alimpiga mshali ule mnyama masmumin, wenye sumu, qatala wa akhadhaha ma'ahu ila Makka, kamua kamchukulia Maka. Haya, wakalitoa kwa maana hayo hii silsila iliyopita kwa huyu An-Nadhar ibnu Nadhar. Kisha sema sababu nyingine ama ihtimali nyingine ni kwa kuwa Makureshi wenyewe, tukisema mkabila manake makala ni mengi, lakini hatukuwachukua yote kwa wingi wake kwa sababu wakati, na kuna vingi tunavyotaka kuvitafsiri vyenye faida. Makureshi walikuwa na nguvu za kuwalemea makabila wengine katika visiwa vya Kiarabu. Sasa nguvu zao za kulemea hivi vijiji ikawa kama nguvu za huu mnyama wa baharini kulemea kwake wanyama wengine. Kama mnyama mwenye nguvu sana atajikae katika bahari, ni nyama gani lenye minguvu kwa kisawasawa, wengine wanasema nyangumi, au sio? Itakavyokuwa. Sasa ikawa na Makureshi hawa nguvu zao kwa baadhi ya makabila kama nguvu za mnyama huu kwa kainatul baharia, kwa viumbe vya baharini. Tayib, wa hunaka man qala annahum summu bidhalika min at-taqarish, wameitwa Makureshi kwa jina hilo min at-taqarish. Wat-taqarishu ta'ni tijara. At-taqarish inamaanisha nini? Biashara. Na kwa kuwa Makureshi walikuwa ni watu wa nini? Wa biashara, basi wakaitwa jina hilo. Waqila, na kukasema bisababi anna takrisha yani tajmia, pia wameitwa Makureshi kwa sababu at-takrish inamaanisha at-tajmi', kukusanya. Fahum kanu qad ijtama'u, kujikusanya na kuwa kitu kimoja, kwa sababu kanu qad ijtama'u ba'da furqatin, walikuwa wameshikana kuwa kitu kimoja baada afarakano. Wa akhiru ihtimali, wanavyosema ihtimali ya mwisho wasema kana bisababi annahum yakrishuna anil muhtaj, waliitwa Makureshi kwa sababu walikuwa wakituma kwa kuwapa wenye kuhitaji. Sasa ile kwamba kwa hutuma kwa kufanya kazi kisha kuwasaidia wahitaji, Wakaitwa kwa jina hilo kwa mpasuko wa maana ya kilima jina hili lilipopasuliwa kwenye fi'il na ikatafsiriwa kwa maana ya alkasbu, kufanya kazi, kutuma na mapato, kusaidia wahitaji. Wayasudduna iltizamatihim, na kuzibaziba yale ambao ni mahitajio yanaowalazimu hawa ambao wana haja. Qabilatu Quraish kanat sakanat Makkah al-Mukarrama, hili ni kabila ambalo lilikuwa limekaa Maka tukufu iliyotukuzwa. Baada ma kanat mutafarriqatan, baada ya kuwa walikuwa wamefarikana sana. Kisha sema dhimna qabilati Kinana, na kwa kutegemezea hili kabila, si pia kuna kabila Kinana pia katika nasabu ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hupita, ambayo ilikuwa yajulikana makabila haya katika manatiq muayyana, kwenye sehemu sehemu ambazo zajulikana. Wote hawa walikuwa wakijulikana bibani Nadhri, wakijulikana kwa kabila hilo kama ambayo ilikuwa ndilo kabila kubwa sana. Alowakusanya wote pamoja mpaka kutafsiriwa at-taqrishu bimaana at-tajmi' ni Qusay ibn Kilab, alowakusanya wote kwa kitu kimoja. Na hapa Qusay akapewa jina pia bi Quraish al-Asghar, kama pia alivyo, yani kama sumia bi majma'i Quraish, majma'i Quraish, mkusanyiko wa Maqureish kwa kupewa jina hilo. Wa huwa aidan ukienda min Bani Fahar, hawa Bani Fahar wote wanaingia katika nini? Mkusanyiko huu. Waqad nazalat suratun qur'aniya, kisha wanavyosema, na hakika imeteremka sura ya Qur'ani kamila, ilo kamili, ambayo imebakisha milele siku zote hili kabila kutozima na kujulikana, wa hiya suratu Quraish. Kwa hivyo temko hili likatajwa katika liilafi Quraish. Kisha kuna arrihla, rihlat ashita. Rihla ni ismu, ni jina pia, masdar ya rahala, aljamu rihlatun wa rahalatun wa rihalun. Na arrihlatu alirtihalu, intiqalun ila makanin akhar, ni mtu kugura kutoka pahala kwenda pahala pengine, ambao kumetajwa rihlata kwenye sura. Amma maana shita, rihlata shita jamu ashtiya, alfaslu alladhi, ni season hii ambayo yati baada fasli alkharif, ambao katika mwaka sisi tuna season 4. Watakthuru fihi alamtar, ashita kikwetu nkusi ambao huzidi mivua, wayashtaddu fihi barduhu, na baridi kufanyeje? Kuzidi. Kwa hivyo rihlat ashita wa tartibu fusuli sana, hata katika kusomeshwa kwetu tunavyosomesha watoto wetu wadogo, nasema kuna faslu shita, ni kipindi hiki, ni season hii ya shita, kusi. Kuna faslu saif ilotajwa temko hili, kuna alkharif na faslu rabi, na kila wakati kwa namna zake na kwa hewa yake na kwa mandhari yake. Amma maana saif, kilma kilichotajwa katika hii sura, wahidu min fusuli sana, ni moja katika season hii ya mwaka tulizozitaja. Wa fihi tartafiu darajatul harara, kwenye kipindi hiki au kwenye season hii huwa juu daraja ya joto harara. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yote ni matemko aliyokusanya katika sura Liilaf, ilaf Quraish, rihlata ashita wasaif. Mshairi ameyataja matemko mawili haya yaliyotajwa katika suratu Quraish kwenye kusi na kasikazi, kwenye nadharia ya mwanadamu alivyo, mwanadamu asiyoeleweka. Kwenye mchungo wake akasema hivi: Yatamanna almar'u fi sayfi shitaa fa idha jaa ash-shita'u ankarahu fahuwa la yarda bihalin wahidin qutila al-insan ma akfarahu. Mwanadamu hutamani kaskazi akatamani kusi, au sivyo? Uko kwenye kaskazi joto lingi, mwanadamu hutamani kusi, haliwezi joto. Fa idha jaa ash-shita'u ankarahu, kusi kija huitukia na akaipinga na akaikataa na akalalamika, na alikuwa akitamani. Sikiliza maneno shasema, fahuwa la yardha bihalin wahid, yeye mwanadamu haridhiki kwa hali moja. Mwanadamu haridhiki. Qutila linsan, amelaaniwa mwanadamu. Ma akfarahu, ni ukafiri ulioje alonao mwanadamu huu asoweza kutukulika. Na nafikiri haya katika mihadhara yetu mingi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani nilikuwa nikieleza sana, na tukiingia katika mada hizi tukenda kwa kina sana. Kwa hivyo sina haja ya kwenda tena kwa kina, pengine utatosheka na neno moja tu: usipasue kifua kumridhisha mwanadamu. Mwanadamu namna utakavyomridhisha hafanyeje? Haridhiki. Keti katika dunia yako upime mizani kumridhisha nani? Mungu wako, hata kama kwa kuudhika walimwengu, lakini usitake kufurahisha walimwengu kwa kuudhika Mungu. Mwanadamu gani katika dunia hii ambao tupata tarehe ya kwa utaipasua unridhishe aridhike? Wanadamu tena hawa wa karni tulionao kwenye akhiru zamani hii, tanridhisha nani aridhike? Hapana, mridhishe Mungu wako wa haki. Hapa tutakapo twataka matemko yaliyotajwa. Kisha Waislamu watukufu, sikiliza wanavyoni walivyoikekecha hii sura na kazi walioifanya katika kutupa sisi faida ya Qur'ani tukufu, na kwa kuwa Qur'ani tukufu jinsi ilivyokuwa na matunda mengi ukiisoma na kuitafsiri na ukielewa yaliyokusanywa na Qur'ani tukufu. Wanavyona watuambia inna shiddatal harri wal bardi. Mbona wametokea kote huko? Wametokea kusema inna shiddatal harri wal bardi tu kwenye suratu Quraish kutaja nini? Ashitau wasaif, kaskazi na kusi, ama kusi na kaskazi, ikijulikana kwamba kaskazi mjoto lingi na kusi mbaridi nyingi. Sasa sema inna shiddatal harri wal bardi, hakika joto lingi na baridi nyingi, hakika joto lingi na baridi nyingi, tudhakiru bima fi jahannama, hukumbusha kwa yaliyoko kwenye jahannam. Umeona hapa wewe, ikiwa ni huku kupicha picha kwetu mayaka kikwetu kusoma tu Qur'ani, husoma sana Qur'ani. Sisi tutasimama kuwa kumetajwa kusi na kaskazi, yaishie hapo hapo, na ikizidi tuseme kwamba kwa kusi ni season ya mvua nyingi, kaskazi ni season ya joto lingi. Kaskazi hakulaliki na kusi hakunyukiki, au sivyo? Maanake kwa maana kaskazi hupachi usingizi na kusi hunyukiki chandani. Sisi tutafikia kwenye muono huo na maana hayo, lakini angalia upana wa Qur'ani tukufu na kazi njema iliyofanywa na waheshimiwa wanavyoni. Anasema baridi kali na joto kali hukumbusha yaliyoko kwenye jahannam, kutokamana na joto kali na baridi kali. Baridi kali iliyotajwa katika Qur'ani kwa jina la zamharir. Jaa fi lhadithi sahih an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, imekuja kutoka kwenye hadithi sahihi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Asikiliza, asema hivi: idha ishtadda alharru Joto likizidi, fabridu bisalati au faabridu bisalati, liburudisheni lile joto kwa swala. Joto likiwa jingi, liburudisheni lile joto kwa sala. Na hapo waweza kutoka kwa mikondo mingi sana. Mkondo wa kwanza, utapanda nswala bila kugusa maji? Huwezi kupanda nswala bila kugusa maji. Kwa hivyo ukitoka uruka barabara taharuki, kwanza wewe wakimbilia kwenye kutawadha. Na kule kutawadha kwenyewe hata sisi tumeshuhudia kwamba mtu ameingia msikitini na taharuki, basi akaenda kwanza enda akajifungulia ule mfereji, kisha akakinga yale maji kwa kitwa chake, kama isugua kile kitu akisugua kitu na huku akitingisha kama ibita vile, umefahamiana? Maana lile joto limenkoa na huku mipumuzi, kisha ndo akaanza kutawadha. Kwenye kutawadha kwake tena, siku zote kivumbe hiki humwoni kutawadha isipokuwa kwenye mkono kufika hapa tu, mafhumu. Lakini siku hiyo joto limenkoa, tafika mpaka huko, mafhumu. Takuwa hutawadha na huku hukufundisha kutayamamu, umefahamiana? Mawili akakusanya kwa pamoja funzo to, joto limenkoa kweli kweli, ndipo kisha aje aburudike kwa swala, kwa sababu swala kweli ina uburuda pia. Kwa hivyo ina maana kwamba kwa mtu huburudika kwa swala. Uburuda wa swala ni swala ambao swala si swala shape na picture ya swala. Picture ya swala ukiulizwa nini lile linalofanywa utasema nswala. Haya pia tunayakariri sana. Kama picture ya msikiti na plani yake, huwezi kuuliza ni nyumba gani hii na shape yake ni hii na plani yake ni hii, ukata kusema ni msikiti. Husemi si msikiti, utasemaje? Ni msikiti. Suala liko kwenye ni msikiti na huku ni swala. Ninasema si msikiti kiasili, japokuwa plani ni ya msikiti, na si swala, si swala kiasili, japokuwa umetoa sura ya swala, na kwa yoyote ukimuuliza yule anafanya nini atasema yeye anafanyaje? Huswali. Na hili jengo ni jengo gani? Utasema jengo hili ni msikiti. Lakini kwa kuwa si msikiti kiasili, msikiti wa asili la masjidun ussisa ala taqwa min awali yawmin ahqqu an taquma fihi, si msikiti kiasili. Walladhina ittakhadhu masjidan dhiraran wa kufran wa tafriqan baina almu'minin, ni msikiti ho kiplani, lakini si msikiti kimsingi. Weka kando, twende kwenye swala. Nsura nswala si swala asili. Kwa misingi gani ya dalili? Kwa misingi ya dalili, ili iwe nswala asili, nswallu kama raaitumuni usalli. Si swala asili ni picha ya swala, ni irji fasalli fa innaka lam tusalli. Mafhumu? Tayeb. Sasa idha ishtadda alharru, joto likizidi, fabridu bisalati, liburudisheni lile joto kwa swala. Kwa nini? Fa inna shiddata alharri min fayhi jahannam, joto likizidi, ukali wa joto, mpumzi hizo katika pumzi za jahannam. Sasa nkana jahannam inafanyeje? Inapumua. Na hii ni hadithi sahihi, ikhwata iman. Ndipo Alhasanu akasema haya. Hasan asemaje? Kullu bardin ahlaka shay'an fahuwa min nafasi jahannama wa kullu harrin ahlaka shay'an fahuwa min nafasi jahannam. Maneno ya Hasan, kila ubaridi, kila baridi iloangamiza kitu, kila baridi iloangamiza kitu, basi hiyo ni katika pumzi za jahannam. Mafhumu? Na kila joto lililoangamiza kitu pia mujue kwamba kuwa katika pumzi za jahannam. Mafhumu?
Sasa hapo angalia ukubwa na upana wa tafsiri kwa wanavyoni wetu wapana kwenye somo la tafsiri. Hapo ni katika Jahannam imepumua kwa joto na kupumua kwa baridi. Mheshimiwa Hassan asema baridi yoyote iloangamiza chochote ni kupuliza, ni kupumua kwa Jahannam, na joto lolote lililoangamiza chochote kwa kupumua kwa Jahannam. Haya ni uthibitisho wa hadithi. Wa hunaka hadithun sahihun, wanavyona watuambia na pana hadithi sahihi fi a'la darajati siha, katika daraja za juu za kusihi hii hadithi. Waqad ittafaqa ala ikhrajihi al-imamani al-Bukhari wa Muslim, wameafikiana katika kuitoa hadithi hii maimamu wawili, mashekhe wawili, wazee wawili wa hadithi, Bukhari na Muslim rahimahumullah. Hadithi an Abi Hurairata radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Huraira radhi za Allah ziwe kwake, anin nabii sallallahu alayhi wasallam qal, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam asema. Asemaje Mtume? Ishtakati naru ila rabbiha, moto ulinshitakia Mola wake mlezi. Wal hadith iko kwenye daraja ya juu ya kusihi kwenye Bukhari na Muslim. Moto ulishitakia Mola wake mlezi. Faqalat, ukasema moto ukasemaje? Ya Rabbi, e Mola mlezi, akala ba'dhi ba'dha, baadhi yangu umekula baadhi. Ule moto wenyewe sema baadhi yangu, ule moto umekula baadhi, kwa sababu moto huwa ukijikoromea na kujirurumia wenyewe na kuila wenyewe, ndivyo sivyo? Hapa tutapata kwenye nukuu za wataalamu wa lugha ya Kiarabu na wenye nudhumu ambazo ni nudhumu zenye maana, hata wenye kusema katika kusema, mtu akipanda kwa ukali ni harara, si harara hizi? Akipanda na akakupandishia wewe, akaweza kumwambia hadhihi qaidatu nari fannaru taakulu nafsaha in lam tajid ma taakuluha. Ndio kaida ya moto, moto huila mwenyewe akikosa chakula. Mafahamu? Sasa hapa mashitaka ya moto kushitaki Mola wake mlezi, ambia baadhi yangu umekula baadhi, ni wenyewe kwa wenyewe moto. Bas uliposema hivi, faadhina binafasaini, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaruhusu kwa moto wenyewe kupumua mara mbili ama kisampuli mbili, nafasin fi shitai wa nafasin fi saif. Mwana maneno haya, kupumua mara mbili, kupumua kwenye sizoni ya kusi na kupumua kwenye sizoni ya kaskazi. Fahuwa ashaddu ma tajiduna min alhar. Mafhum? Moto huwa ni ashaddi munavohisi na kupata kutokamana na joto. Wa ashaddu ma tajiduna min azamharir, na ni ashaddi kupata kutokamana na moto, kupata baridi ya kukeuka mpaka. Sasa angalia hapo, kwa hadithi hii inatuthibitishia hizo nafasaini, kupumua kwa mara mbili, kupumua kwa kusi na kaskazi, ambapo kusi mbaridi na kaskazi joto. Kwa hivyo itakuwa ina maana ya kwamba kwenye daraka za moto, zile sehemu chungu mzima za wafungwa wa motoni, si kila mtu atafungwa kulingamana na daraja ya makosa yake. Sasa tuwasikilizeni wanavyuoni tu. Kwanza hadithi rawahu al-Bukhari, hadithi namba 3087.
Na Muslim katika sahihi yake hadithi namba 617. Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani rahmatullahi alayhi katika Fathul Bari, sherehe ya Sahihu Bukhari, asema walmuradu bizamharir, kulikotajwa katika hadithi ya kwamba Mungu kauidhinisha moto kupumua mara mbili kasikazi na kusi. Kwa hivyo mwapata ukali wa joto kwenye season ambayo mwejua na ukali wa baridi ambao ikatajwa zamharir kwenye riwaya zote mbili. Ibn Hajar asema walmuradu bizamharir, makusudio ya zamharir shiddatul bardi, ni baridi gani? Baridi kali. Wastushkila wujuduhu fi nar, likaleta mushkili kupatikana hiyo baridi kali motoni, kwa sababu kwenye moto na moto huo ukitoa nini? Huo ukitoa joto, au si? Jamani, tuko pamoja? Ni moto. Moto wenyewe kwa kule kuwa moto, desturi yake moto huo ukitoa joto, ustadh, ndivyo sivyo? Wala haingii katika muono wako wa udhahiri, kwa kuwa tapata uburuda kupitia kwa moto, au si? Lakini hebu angalieni maneno ya kina wanavyoni na tafsiri ya Qur'ani jinsi ilivyopana. Ho moto na hadithi yathibitisha kupumua mara mbili kwenye kusi na kwenye kaskazi. Kusi mbaridi nyingi, na hapo uliotajwa ni moto. Sasa kwenye moto wewe utapata baridi, lakini kwanza liamini hilo kwenye mfano wako, walillahi almathalul a'la, walillahi almathalul a'la. Ukifungua feni huwa wataka nini mwenecho? Ha? Twafikiana hapo? Ukifungua feni tena ukaiweka ile spidi ya mwisho, ehe, wataka nini kweli? Wataka upepo. Huu upepo hubadilika wakati mwingine ina ikaitwa moto, lakini mbona hufungua feni sisi na ukawa hulalamika kwamba feni hili namna nilivyoliweka spidi zote, lakini hunipepea joto tu, au sio? Na ukaamua tafadhali ulizime, kwa sababu hupati uburuda, kila likikupepea wewe huzidi taharuki. Basi ikiwa hilo laaminika, liaminike, kwa sababu tumeambiwa na mkweli ya kwamba hapo unapoona ndipo kilele cha baridi, ndipo kilele cha joto, kuna na section hapo cha baridi na kiko ndani ya Jahannam. Mafhumu? Ndipo sasa liungike mkono, na lazima liungike mkono kwa sababu ni neno la Mtume ya kusema kupumua kuwili huku kwa kusi na kaskazi na kusi mbaridi kali, basi yote huchomoka hapo. Lianna, kisha sema wastushkila wujuduhu fi nnar, limekuwa mushkili kupatikana hiyo baridi kali motoni. Wala ishkal, haya maneno ya Ibn Hajar al-Asqalani, eh? Na hapana mushkili. Lianna almurada binnari, kwa sababu makusudio ya moto mahaluha, mpale pahala pake hasa ho moto, wafiha, lakini na ndani ya moto tabaqatun, kutakuwa kuna tabaka, kuna section fulani zamhariria ya kufuka baridi kali. Fathul Bari juzu ya pili safha 19. Kwa hivyo pumzi mbili kupumua kisampuli mbili kwa Jahannam, kwa kusi na kaskazi, twayamini moja kwa moja. Ndipo angalia kwenye mzunguko wa wanavyoni kuja kutupa sisi faida tu hili la kutajwa kusi na kaskazi katika suratu Quraish. Sema kharaja rajulun minas salafi ila aljum'ati, Mwanamume mmoja katika salaf. Salaf ni wema walotuchangulia, huingia masahaba za Mtume wale ni masalaf, makhalifa wale ni masalaf, tabiina ni masalaf, tabi'i tabiina ni masalaf, aimmatul madhahibil arba ni katika masalaf insha Allahu taala. Ajdaduna walotuchangulia kwenda mbele za haki pia masalaf. Ukikitafsiri kilima cha usalaf utapata muono mpana tena mkubwa sana katika vitabu vilivyokomaa vya lugha ya Kiarabu kama Lisanul Arab, bali usalafia uhakika ulivyozungumzwa ni vipi? Tumeelewana? Sio salafia kila mtu akinyuka mimi salafia. Sasa ikiwa mimi salafia, sasa ikawa sasa vioja vingi tu vya kutuletea na huna chochote katika masalafi isipokuwa uhalifu wa usalafia. Hatutaki huko, lakini huja ili muelewe. Tumeelewana? Manake yakwambia hata wanavyo nasema usalafia mazingatio yake si jina. Usalafia mazingatio yake nsuluki na vitendo. Huo ukisema mimi ni msalafia, tupishane, tusisalimiane, usalafia huo uko wapi? Wakunkuteza na shere. Lakini humamaliwa kikwetu, hunyamaliwa hawa watafanya wasifure kitu, lakini mimi si wanyamali, ukinidara nkudere. Salafia hachuni picha bu nichilie changa hachuni salimie kisha unaambia salafia. Salafia gani? Salafia wacho walikuwa kisalimiana. Huku kusalimiana kupeana mikono ndio kuzidishana mapenzi kwa mujibu wa hadithi. Salafia, masalafia hunasihiana, masalafia huokoana. Msalafia nkumuona msalafia mwende hupotea ukanshika mkono hehehe. Masalafia mbacho ahiba linnasi ma tuhibbu linafsik, lakini si masala salafia. Mimi kikosea kidogo basi unanipa red card, wanitoa katika gurupu la usuna. Huu si nsuni, huu ni hizbi, huu nsururi, huu nini, majina tu, majina tele, majina mengi ambao wewe mwenyewe hunipi mimi akhlaq za kisalafi. Akhlaqu salafia kwanza ni watu ambao walikuwa na saraha. Saraha ni vipi? Kuambiana maneno hivi, anakuwa ni hivi, uzuri ni hivi, ukifanya hivi ndio uzuri zaidi, au usifanye hivi, ukamilifu ni wa Mungu. Lakini sasa mimi umeniona nakosa, wewe sasa ni piwa salafia chembelecho. Sasa upiwa usalafia wako badala umeniona nakosa mimi, wakati mwingine venechu ndugu zangu naweza nsilivone kosa, au sivyo? Au siwezi, au sivyo? Huwezi wewe ukutoliona kosa lako, huweza, kwa sababu mwanadamu wewe waweza usilione kosa lako, kosa lako likaonekana na mwenzako. Sasa ule mwenzako akiliona kosa lako, uokofu kuja kuambia kwenye salamu alaykum sheikh, kidogo kadhaa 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 kadhaa, mbona ho ndio huitwa usalafia. Lakini sasa uniate mimi sikuliona kosa langu na wewe ukaliona, ima ukalifumbia macho usiniambie, ama ukalikodolea mato kwa kunichangaza, ili kwenye mujtama na kwenye society nionekane kwamba kwa mimi ni muovu kwa hilo kosa, na maskini sijielewi. Waislamu watukufu, hebu tugeuzeni dira ya kufuata wema waliotuchangulia kihakika. Alkamalu lillahi, ukamilifu ni wa nani? Ni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hatungefundishwa kwenye dua mpaka dua nyingine tukisema rabbana la tuakhidhna in nasina, au kama masala nkupatilizwa tu, hata kukosa kwa kusahau ungekuwa ukichorwa, Ukikosa kwa kukosea, umefanya makosa hatwaan, ukishtuka basi ungechorwa vile vile. Lakini mbona tumeondoshewa mpaka tukapangiwa katika misingi ya usuli wa sharia yetu kuwekewa paka mawani'u taklif, Mawani'u taklif ni sehemu zinazozuilika wewe kukalifishwa na sharia na hali ya kuwa umeivunda sharia, na Mwenyezi Mungu asikupatilize kwa ile taklif kwa sababu amekuwekea mawane. Hapa huyu asingefika alipofika, isipokuwa hapa ndipo palipomfikisha. Kwa hivyo hapa mimi sifai kumpatiliza. Honi Rabbul Alamin. Wewe nani kwa jina la usalafia? Tena usalafia ambao sio usalafia uhakika, usalafia tu kujibandika, lionekane kwamba kwa nkundi piwa lenye usalafia, tena kila mtu akawa hupewa maredi kadi tu kutolewa, wewe si suni, wewe sururi, wewe nini, wewe nini, wewe. Tumeelewana hapo Waislamu? Tumetoka hapo, tuko katika kusi na kaskazi. Faida tunaoipata kwa nakala la wanavyuoni. Mwanamume mmoja wa kisalafi alitoka kwenda Ijumaa, sikiliza, fawajada nnasa qad sabaquhu ila dhilli, akawapacha watu wamenchangulia kwenye kivuli. Watu wameenda nao pale, lakini wamenchangulia kwenye kivuli, wamepata kivuli. Sasa faqada fi shams, msalafi huwa akaketi juani, hakupacha nafasi, sio? Fanadahu rajulun min adh-dhilli an yadkhula ilayhi, mwanamume mmoja aliyoko kwenye kivuli akamuita ili aingie aende, atamtafutia tafutia pahala naye aje ajibane kwenye kile kivuli. Faaba an yatakhatta an-nasa lidhalika, akakataa kuwakacha watu na kukila watu. Mafahamu? Kwa hiyo ameitwa na watu wameshika nafasi kwenye kivuli. Sasa kusimama ni kuketi ama kusimama juani tu. Mmoja akamuita kwa heshima na taadhima, njoo hapa nafasi, akantafutia tafutia nafasi. Yeye sasa kwa ijlal na takrim hivyo hivyo na mafunzo, kwa sababu alikuwa ni salafia halisi, sema hapana, kivyovyote itakavyokuwa nimechanguliwa, watu wameshika nafasi kwenye kivuli, na kivyovyote itakavyokuwa nimeitwa kwa heshima, lakini mimi tachunga heshima ya waliokaa, isiwe nkuwa kila kila tu hurusha misamba tu wao kwenye laini ya kwanza Ijumaa, manake we nchifu vachu tele Ijumaa, khatibu achiuendelea achi ukija kila wachu kila wachu kila wachu, na ugonjwa huo hata hapa Rahma huko sijasimamisha khutba tu kamwasha mtu na karibu. Umefahamiana? Khutba huendelea, wachu nshona, mtu tamwona picha ukila wachu, ndivyo sivyo? Sasa hapo ukisimamisha khutba kwambe keti ulipopacha nafasi na ilipokoma safu, mutatoka na sheshegu sema ndazidi Bahero katika khutba mpaka usimamisha kunini. Ndio tabu ya hii michaa, ndio tabu yao, au sivyo? Lakini billahi alaikum hufaa, manake sivyo. Ikiwa kuna mashindano taka kukurubisha ngamia ndo saa 5:30 na saa 4. Saa 4 huchengeza kufunga magunia sasa papa. Umefahamiana? Haya, mimi hupicha huruka barabara ndo hupishana nao ndo kutoa kuisulia mai na kuimwagia maji. Watu wamekuja hapa kutoka saa 5:30. Kisha wewe ukija hapa khutba iko kati na kati, ukavyopiga hatua nini tena hata ujali, na ukiambiwa uko tayari kusimama untole mtu ngozi na hutuba huendelea. Ntabu kuongoza wanadamu ustaz, tabu kabisa. Nasalullah salam. Lakini tutaenda kulingamana na mafunzo tupewao ya kwamba usalafia ni huu. Je, wewe nsalafia kweli? Basi sasa huyo alipoitwa akaogopa kukila watu kwenda pale alipoitiwa. Angalia, alipokuwa amekataa kwa kule kuogopa atakila watu. Angalia usalafia kule hakutokuwa na maneno.
Ndiyo bwana, watu wameshona, lakini nimekuita, nimekutafutia nafasi ili kuwa ufanye namna yoyote ufike nilipokuitia. Haa, kila mmoja alikuwa na pupa asihalifu funzo, akihalifu basi ni ubinadamu, basi kupatilizwa na kutopatilizwa tena ni huko juu. Hangalia na yule kule hakutoa lawama kwa ihtimali zote kupitia kwa hiki kisa kilivyo. Ima huku kulitokea akamwambia, haya basi, fasbir ala ma asabaka inna dhalika min azmi al-umur, subiri kwa aliyokufikia, hayo ni katika maazimio ya mambo, hayo ni katika yale mambo ambayo yana azma kali. Sasa si kwa kuwa utalikosa Ijumaa, ni kuhimili tu juu, inna dhalika min azmi al-umur. Na hii pia yarudi kwake kumwambia hivyo, umeniita ilikuwa nafaa mfanye nikuitikie, lakini kuna vizuizi pia. Fasbir ala ma asabaka, limenisibu nikikuita usije, ni msiba kwangu, si msiba, au sio? Sasa limenifika ili mmekuita hukuja, basi fasbir ala ma asabaka inna dhalika min azmi al-umur. Luqmani, mafhum? Kisha angalia, kisha akasema kama anna mimma yudhaifu thawabahu fi shiddati alharri min at-ta'ati as-siyamu lima fihi min dhama'il hawajiri. Kia wanavyoona sema, kama ambavyo kinachozidisha thawabu kwenye joto kali katika miongoni mwa twaa anaoifanya mwanadamu ni asiyamu. Sawa sawa, katika kinachozidisha thawabu kwenye joto kali katika utiifu ufanywa na mwanadamu saumu. Yani kuwa umefunga joto jua, hapo subra lazima iwe ni hali ya juu sana. Umefahamiana? Wala usifanye fanye uchali uchali kwa jina la joto lingi. Vachu mvachali, vachu wataka kumfanyia uchali mpaka Mungu, au si? Waambiwa pia ya kwamba joto likizidi iburudishe kwa sala. Uburuda wa sala kwanza utakwenda kushika mai, na hata kama joto limezidi unaweza kwanza ukarelax kidogo, kukauka kauka, japo kuwa joto likaushe joto, ili kisha ndo ukaimwagie maji kwa upande wa tiba, au si Abdurrahman? Isiwe joto lingi, tundu za mwili zote zinafunguka funguka, na hapo hapo ukaenda ukajimwagia maji, ndivyo sivyo? Lakini waambiwa kisha jimwagie maji ili uburudishe. Hapo ndio tulivyoona waweza kupiga mswaki, lakini hakuna uchali ya kwamba joto sasa ukawa huchukua mafanya taka kufanya mpango, au sivyo? Ho ni mpango, kwa sababu tuliambiwa hata wewe ukipiga mswaki kwenye kufunga kwako usipeleke mpaka mwisho huko. Umefahamiana? Ni hatari. Manake hatari yake utakuwa umekusudia kuichapisa mswaki. Ukienda mpaka mwisho lazima upige ile kikwetu tunaoicha miovo, akueta machapika, utabika miovo akuchapika, au si? Sasa na ukisema utapeleka maji mpaka kwenye hulkum, nakwambia koo imenikauka, tafanya hizi ukauke na umefunga. Umefunga na joto geji, tafanya isikauke. Sasa ukibika taka kuwapitisha pitisha, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hapana, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Walikuwa taka kunywa kwa uchwari. Siasa hizo za siku hizi. Tumeelewana jamani? Ala kulli hal. Kwa hivyo joto lingi kwenye saumu ni katika kunzidishia ule mtuifu kwa ile funga yake, ambapo iko tofauti kwenye funga siku za baridi na funga siku za joto. Mwasemaje? Tumepitiwa na Ramadhani alhamdulillah, ambao yani kuwaona watu wamepoa kabisa, hawa yani ile saumu baridi kabisa. Tumefahamiana? Lakini imepita kipindi nakwambia Ikifika saa 8 maneno duniani yamekwisha, kila umuonaye chuli kimya, hakuna stori nyingi. Ikizidi salamu alaikum, alaikum salam, alaikum salam. Akisha kutolea salamu hakuna ziada wala hakuna kupunguza. Na pengine ikiwa kutapatikana ziada, hu mwenzako alokutolea salamu sema vipi mwenzangu, sasa umuonaje? Na wale akajua kusema hata sinene, zuia hivyo hivyo. Alisi kadhalika. Kumbe zote hizi ni katika pumzi, kupumua kwa Jahannam kwenye vilima viwili tu, kusini na kaskazi, kulikotajwa katika suratu Quraish. Waislamu watukufu, vile vile nkama kiu kwenye wakati ule ambao ni wa kuingia ingia karibu na dhuhuri na baada ya dhuhuri kwenye mpinduko wa jua, sasa lenda zake kwenye kutwa. Mwasemaje hapo? Alaysa kadhalik? Pia waambiwa hata ramani ya swala ya dhuhuri ikalengeshwa hapo. Bila shaka huwa ni kipindi kina mvukuto wa joto. Yote ni katika nafasain kulothubutu katika Bukhari na Muslim kwenye liila fi Quraishin ila fihim rihlat ash-shitai was-saif. Walihadha, wanavyosema kwa sababu hii, kana Muadh ibn Jabal, alikuwa Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu, inda ihtidarihi, wakati uko katika sakaratul maut, yataasafu ala ma yafutuhu min dhama'il hawajiri, alikuwa akisikia sikitiko kwa yale aliyompita kutokamana na kiu aliyokuwa nao kwenye kipindi cha swala hii ya dhuhuri, kwenye wakati huu ambao jua kali limesimama katika masaa hayo. Wakadhalika ghairuhu min as-salafi salih, hivyo hivyo wengineo katika masalaf salih. Waislamu watukufu, isikie hii faida tunaipata katika hii sura. Faqad warada anna as-Siddiq radhiyallahu anhu, kumepatikana kwamba Siddiq radhiyallahu anhu, Abu Bakar as-Siddiq, yasumu fi as-saif, alikuwa pia katika maisha yake kwenye kipindi cha kaskazi akifunga, wa yuftiru fi shita, na kwenye kipindi cha kusi akila sana. Mafhumu? Kwa nini? Ili kuingia pale ambapo kumbe kwenye kufunga kwa ziada ya harara na joto lingi, hapa kuna mudhaafa, ziada katika kulipwa thawabu. Basi hufaa tuko katika uhai sisi tutume thawabu kupitia kwa barabara hiyo. Hivi ndivyo jinsi walivyokuwa sahabatu Rasulillah. Angalia Waislamu watukufu, nitawapa mfano. Mfano katika Suratu Nur, kama sikukosea, kwenye sharia ile ya mtu kwenda kubisha. Mwafumu, si tuliambiwa kwamba mukenda mukitaka ruhusa, kwa maana mukibisha pahala, mwenye nyumba akaweko, lakini akakwambia haa, leo sikufungulii, rudi napumzika. Tumefahamiana? Rudi sikufungulii, kwa mujibu wa Suratu Nur. Waislamu watukufu, Qurani inasema rudi ni utwahara zaidi kwako. Mafhumu? Umekwenda kabisha hodi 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 kikwetu, lakini Kiislamu assalamu alaikum, ikiwa la kufaa kutanguliza salamu, ama istidhan kugonga kisha kutoa salamu. Maanake kuna kutoa salamu kwanza, ama kuna kugonga kisha kutoa salamu, ote kwa matokeo ya yule ulionzuru. Lakini tutakapo sisi umekwenda kubisha ukansikia mwenye siku, na wakati mwingine waweza kubisha pahala ukabisha hodi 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 hodi, ukafanya manake nini? Manake nikumfahamisha kwamba kwa niko, au si? Ukajikohoza, manake kwa hivyo uko na kuna ukabisha, pengine akaja mtu Sijaonapo, sijui kwamba kuwa hakujatokea, weza kwa kutokea kwa katika, maana yake katika ulimwengu kuna mambo mengi, lakini sisi tunaangalia mfumo wa Qur'ani. Akatoka akamwambia, la, rudi rafiki yangu, mimi napumzika mpaka wakati mwingine. Qur'ani kwambia rudi, hilo la kurudi ni utwahara zaidi. Sikiliza masalafi, mara hupatikana baadhi ya masalafi hulia na wana masikitiko, wakiulizwa mbona mwasikitika? Akaambia nasikitika, sijawahi kwenda kubisha pahala popote, mwenye pahala akanambia rudi, na mikapacha utwahara alotuchangazia Mungu, kila ndapokubisha ufunguliwa kangi. Allahu akbar. Yafaa wakutakiwa radhi. Yani mtu usikitika ya kwamba kila kibisha huruhusiwa kuingia. Watakaje? Sijaliwi siku moja kenda kabisha mwenyewe akanambia arudi, karudi nami kapata utwahara. Lakini leo sisi, leo katoka ukaja kwangu mimi Bahero kwambia rudi, utachangaza kwa gari ya NASA. Umefahamiana? Utachangaza micha yote, au sivyo? Ya kwamba subhanallah, si shekhe kuvajauri. Hujisikia sana hiyo hao yako, lakini Mungu mwenyewe ndiye atakayehukumu. Nimekwenda kubisha nambia rudi, na siyakwambia ataka kujaribu sasa kabla siafa. Tumefahamiana? Taka kujaribu ili upate utwahara, au si? Lakini ndio mafunzo tunayoyapata katika Suratu Nur, na ndio jinsi Qur'ani yetu namna inavyotueleza. Lakini leo utamwambia mtu rudi, mtu wewe asikuenezee sasa, mbona jeuri ujisikia siku hizi bwana. Nasallallahu salam. Sasa sikilize nawe. Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu alikuwa akifunga kaskazi, ili amepata kumbukumbu ya kwamba saumu kwa shindikizo la harara nyingi nziada katika thawabu, basi naye katika hiki kipindi akifunga, wayuftiru fi shitai. Waqad wasafa al-Faruq radhiyallahu anhu inda mautihi ibnahu Abdullah. Mafhum? Faruq ni Umar radhiyallahu anhu katoa sifa hizi kwa maneno kama wasia kwenye kufa kwake, kumwambia mwanawe Abdullah, alaika bisiyami fi shiddati alharri fi saif, jilazimishe na saumu katika joto kali kwenye vipindi vya kaskazi, kwa sababu saumu huwa ikikuambata kweli kweli, ikikushika kweli kweli, na hapo ndipo penye thawabu nyingi sana. Isitoshe, wakanat Aisha radhiyallahu anha, na alikuwa Aisha radhi za Allah ziwe kwake zimshikie, taqumu fil harri shadid, wakati mwingine pia akisimama pia katika jua kali, penye joto kali akisimama, ili apate tu zile shiddatul harara. Na hapa usiseme wajua sisi ndio tutakuwa na tawili nyingi, lakini zote hizo zilikuwa ni dhikrayat, mtu hutukua ni ukumbusho, nataka nikumbuke, kwa sababu ikiwa ni hili ni joto moto wa jahannam ashaddu harra, harara zake nkali zaidi. Ndipo usipinge ukisikia baadhi ya masalafi katika kule kujikumbusha kwa wakhera, wakijiona kwamba kuwa tayari tumekuwa na mwelekeo sana wa dunia, ukansikia mtu katika kijirumu chake ama kijisto chake katimba kijikaburi. Kikwetu sisi hivi sasa, ukienda kwa mtu ambaye ana zuhudi kwenye nyumba yake akawa ametimba kijikaburi, apasema mambo haya aliyoko kwenye akhiru zaman, mara huwa nimetoka kwenye dira ama nende nikafungue tungalie imitangia hapa nrudi kwenye dira. Venye kukutembelea ukivatembeza hapa tasema isutefutavanga kuve mwanga tuna njani, au si? Hatuna cha usalafia. Angalia, hujaribu tu na Mungu atupe taufiki, au sio? Utaambiwa tu ya kwamba kwa huu jamani mwanga, na pengine wazuiwe watoto wa njaa wote, hata maji wasinwe tena pale, na pengine mtu dira zake ziko mbali. Mafumu jamani.
Watu waisikilize Qur'ani vizuri sana na wawe na hamu na hayo. Penye 100 utapata mawili ya kuweza kukupa faida. Tayib. Haya, Mujammi'u Taimi radhiyallahu ta'ala anhu yasumu fi saifi, kwenye kaskazi alikuwa akifunga hata yasquta, mpaka akianguka. Amefunga amefunga, lakini naistahimili naistahimili nipate hizo thawabu za harara, mpaka akianguka. Abu Darda radhiyallahu anhu asemaje? Sumu yauman shadida harruhu liharri yaumin nushuri. Sikiliza sasa illa zile sababu ambazo tunazipata kwa waheshimiwa wanavyoni, mbona walikuwa wakifanya hayo, ambapo sisi tutakuwa na maana na tafsiri nyingi. Asema sumu yauman shadidan harruhu, funga siku ambao joto lake ni kali sana, funga hiyo siku. Liharri yaumin nushur, kwa sababu tu amawazo ya joto la siku ya kufufuliwa. Sasa kule kufunga na ni siku harara shadida, ni kujikumbusha kwako kwenye harara ya yaumun nushur. Nsikilize Abu Dardai maneno mengine hikma, sema wasallu rak'ataini fi dhalmati llaili, swalini rakaa mbili kwenye giza la usiku. Swalini rakaa mbili kwenye giza la usiku, lidhalmati lqabri, kwa sababu ya kujiandaa na kujikumbusha giza la mafhumu. Sasa angalia mazoezi ya wema waliotutangulia katika kule kufahamu mafunzo walioyapata kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mafhumu eh? Kifungu chetu cha mwisho ni cha Albayt, ambayo falyabudu rabba hadha albayt yuqsadu bilbaladi alharam. Kwanza mji mtukufu wa Maka, Makkah almukarrama, wa bilbaiti alharam falyabudu rabba hadha albayt alka'bata almusharrafa, kama jaa fi qawlihi ta'ala ja'ala Allahu alka'bata albayta alharama qiyaman linnas. Mwenyezi Mungu kaifanya Kaaba nyumba tukufu ndicho kisimamo cha watu cha kusimama kufanya ibada kwenye 97 Suratul Maida. Fahiya baitul ibadati wat tauhid, Alkaaba almusharrafa ni nyumba ya ibada na tauhidi. Wa hiya afdalul bikai ala alitlaq, ndio ardhi ilo bora zaidi moja kwa moja ala alitlaqi kuliko ardhi zote, ardhi ya Maka na msikiti wa Maka. Khassaha Allahu subhanahu wa ta'ala bilfadail, kauhusisha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwa fadhla walmazaya, na mambo aliyoyapambanua. Pana mambo yalopambanuka kwa hii nyumba tukufu ambayo hayako kwenye misikiti mingine. Kama yuhramu fiha intihakul mahdhurat, kama vile ambavyo kumeharamishwa ndani yake watu kupanga mambo ya haramu, kufanya mambo ya haramu, walmuharramati al-amma, na mambo yote kwa jumla ya haramu. Isitoshe, wa adhafahu ila nafsihi, Mwenyezi Mungu kaitegemeza hii nyumba kuitegemezea mwenyewe, idafata takrimin wa tashrifin, kutegemezea kwa kuikarimu kuwa ni nyumba tukufu, wa tashrif, ala lisani khalilihi Ibrahim alayhi salam fi qauli llahi ta'ala, rabbana, ewe Mola wetu mlezi, inni askantu min dhurriyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baitika almuharram, mimi nimekaa nimewakalisha familia yangu kwenye jangwa lisilokuwa na mimea mbele ya nyumba yako ilotukuzwa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa lisan ya khalili yake Ibrahim sema askantu min dhurriyati biwadin ghairi dhi zar'i inda baitika almuharram, Ibrahim 37. Wasummiya bilbaiti alharam, imeitwa baitul haram lianna Allaha haramahu wa adhamahu, kwa sababu Mwenyezi Mungu kaitukuza na akaipa cheo kikubwa. Hata wakati mwingine sema haramahu, mbona pa haramahu ameiharamisha kwa nsomi yoyote? Sasa sema pia kusema kaiharamisha, kuna mambo kaharamishwa yasitendwe hapo. Kwa hivyo yaloharamishwa yasitendwe hapo ni kilele cha utukufu wa hapo. Kwa hivyo ndio sema Baitul Haram, lakini hatuitafsiri moja kwa moja kwa ufinyo wa wengi wasikilizaji. Leo ukisema Albaitul Haram, Nyumba ya haram. Leo husema nyumba ile Kaaba ni haramu. Unaona? Tachuchomoa hapo chutoe na damu za kifua bure. Afadhali nsomi kuambia Baitul Haram, nyumba ambayo ni ya haram, akikusudia ndani yake pana ya haramu ambayo hayatakiwi wewe uyafanye. Kwa hivyo ni nyumba tukufu, kwa kutotakiwa hayo ulaharamishiwa usiyafanye. Ndipo falyabudu rabba hadha albayt, mafhum. Wa harrama alqitala walistiyada indahu. Sasa lililofuatia biidhnillahi alkarim, bado kwanza tunaziokota hivi vilma ambavyo viko katika hii sura. Liilafi tumepata, Quraishin tumepata, ilafihim, rihla tumepata, ashita tumepata, as-saif tumepata, falyabudu rabba hadha albayt. Sasa kuna alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Sasa kuna alkhawfu ndio nitakaoitanguliza, kisha alamnu ndio nitakaoiweka mwisho, ili tupate kuitafsiri kabisa, na tushe tafsiri na isha tafsirika hivi. Lakini hapa ni maalumati tu tupate kuwapata, ili tuzungumze hofu kwa kina ilotajwa katika sura, ndio tuzungumze al-amnu, amani ni nini na huleta nini, na makhatiru ghiyabil amni, hatari nyingi zinazotokea kwa kukosekana amani. Uislamu wetu na Waislamu twazungumza kuhusu Uislamu. Kwa hivyo kabla wiki inayokuja kuhusu hili darasa, utoke kwa maandalizi ya kwamba twazungumza amani kwa nadharia ya Uislamu ilivyozungumza. Hatukuchagua amani kwa kuwa tumekabiliwa na kura. Amani inatakikana masaa 24, lakini kwenye matokeo huwa kweli yatakikana amani zaidi. Lakini nikizungumza hivi usitoke kwamba siku zake hizi ona hata mada alladhi at'amahum min ju'in wa ish wa amanahum min khawf. Tunataka hii amanahum min khawf, al-amnu, Uislamu wetu uangalie namna nzuri ilivyozungumzwa amani kwa Uislamu na kitabu cha Uislamu, kufaako kuwa Waislamu kuwa viongozi wa amani katika kila kipembe cha dunia kwa mujibu wa mwangaza wa kitabu chao. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Sura hii tunaendelea nayo kwenye al-khawf wal-amn kwenye nyanda zake zote. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna tibaa wa arina al-batila batila warzuqna tinaba. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam.